Kuna sehemu kwenye kitabu cha Isaya sura ya 54 napendaga sana pale, anasema piga kelele e uliye tasa, imba ewe usiye na utungu, kwa maana watoto watasa ni wengi kuliko walieolewa. Si umeelewa hiyo statement? Mungu anatarajia mtu ambaye yupo katika mazingira fulani tatanishi magumu. Nimeona watu wengi wakishakutana na jambo wanaanza kuomba, lakini katika kuomba kwao hawaombi, wanalalamika. Kwa nini mimi? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini fulani umempa hiki? Mbona mimi napitia magumu? Anaanza na kuimba, usinipite Mwokozi, nimekosa nini?
Jambo gani kubwa nililokosea mimi mpaka
Bwana nikumbuke. Si umenielewa? Lakini Mungu anasema sitaki maombi ya vilio. Kipindi unapitia kwenye hiyo hali ngumu, nataka usifu. Imagine huyu mtu ni tasa, anamwambia piga kelele za shangwe, piga vigelegele, nisifu, shangilia. Ili nini? Ili mimi nishuke. Nikisha shuka nakuja na kutoa hapo. Paulo na Sila wapo gerezani, wamebanana pale, minyororo, magereza imefungwa, wana askari wamewazunguka. Hawakuinua sauti kwanza kusema Baba, katika jina Yesu tunavunja mageti. Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Matendo walianza kuomba na kuimba na kusifu, na gereza lote wakaanza kusifu. Walivyosifu, alivyoshuka, sababu anakaa katikati juu ya sifa, alivyoshuka, Biblia inasema misingi ya gereza ikavunjika, ikatikisika, minyororo ikakatika, mageti yakawa wazi. Nahisi hata wale askari walijiunga nao kuanza kusifu. Kipindi wanatoka na askari na wenyewe walitoka. Kwa nini? Mungu ameshuka mwenyewe.
Hii ni EfathaTV,